Tukianza taarifa zetu, idadi ndogo ya waumini ilishuhudiwa wakati wa Jumapili ya kwanza ya baada ya kufunguliwa kwa maeneo ya ibada, huku makanisa yakitekeleza kanuni kali zilizowekwa na Wizara ya Afya. Kwa wale ambao hawakufanikiwa kutimiza masharti yaliyowekwa, waliandaa ibada kwenye mitandao ya kijamii, huku makanisa mengine yakikosa kufunguliwa kabisa. Haya yanajiri huku viongozi wa kidini wakitoa wito kwa serikali kukabiliana ama kuwakubalia watoto na wazee kuhudhuria ibada.
Imekuwa Jumapili ya kwanza tangu kufunguliwa kwa maeneo ya ibada na waumini walijitokeza japo kwa uchache chini ya kanuni kali zilizowekwa baada ya maeneo ya ibada kufungwa kwa takriban miezi 4 kama mbinu ya kukabiliana na msambao wa COVID-19. Katika kanisa la Steward Pentecost mtaani Kariobangi ulikuwa mwanzo mpya, huku waumini wakihitajika kutumia vyeuzi, hali ya joto mwilini kuchunguzwa na kisha habari muhimu kunakiliwa. Ni waumini wachache tu hata hivyo walioruhusiwa kuhudhuria ibada. Na baada ya lisali moja, misa hii katika kanisa hili imeweza kukamilika, ikiwa ni mojawapo ya mikakati ambayo imeweza kuwekwa na serikali ili kuweza kuhakikisha kuwa hakuenei virusi vya COVID-19. Askofu Samuel Njiriri alilalamikia muda mchache wa kuitaka serikali kuangalia upya baadhi ya masharti hayo.
One hour is a challenge to us, and especially we as a church, maana tunakuanga na wakati wa kuomba. We don't have that time. We don't have time to talk to our people. So tunakuwa na changamoto ya kutosha, but we thank God.
Hali ilikuwa sawia huko Bungoma katika kanisa la Cathedral mjini Bungoma ambako waumini walilazimika kusajiliwa kwa kutumia vitambulishi vya kitaifa kabla ya kuruhusiwa kuingia kanisani. Mchungaji Christopher Wanyonyi alimshukuru kiongozi wa taifa Uhuru Kenyatta kwa kuruhusu ibada kurejelewa, japo waliomba wazee kuruhusiwa kujumuika na waumini wengine.
Sio kwamba tuna serikali haitaki wazee wakuje kanisani, lakini nao pia wapangiwe nafasi yao bila kuchanganyika na watu wengine. Hata watoto pia hawa na nafasi yao bila kuchanganyika na watu wengine. Hii yote ni kuona kwamba makanisa isiwe nafasi ama sehemu ya kupata watu wetu wapate kuambukiza virusi hivi.
Hata hivyo, kanisa la Anglican Diocese ya Bungoma litasalia kufungwa kwa muda usiojulikana. Msimamizi wa kanisa hilo Wycliffe Adimba alisema uamuzi huu uliafikiwa kutokana na ongezeko la visa vya maambukizi nchini.
Following the cases that have come up and also looking at the cases, the way they are rising up, looking at how the death rate is also coming up, we feel that we should not actually just endanger our Christians for the sake of just coming to the church.
Katika kanisa la Baptist mtaani Westlands, ibada ilifanyika kupitia mtandao. Waumini wasiruhusiwe kuhudhuria ibada kanisani.
And what we decided was not to have a face-to-face service for now until later. Now, to have 100 people come in, you don't know who is going to come, who should come and who shouldn't come.
Huko Baringo ni Wakristo wachache waliohudhuria ibada baada ya majuma kadhaa ya kuabudu kupitia mtandao. Mchungaji wa kanisa la AIC Kabarnet akitoa shukrani zake kwa serikali kwa kukubali waumini kujumuika pamoja licha ya ongezeko la idadi ya maambukizi.
We have missed actually praying together. We have missed worshiping together, even having closer fellowship. So today is a joyous day for all of us.
We thank the government kutupea opportunity pia ya kurudia rudia service that period of 1 hour, though most of the people wanaona kama ni muda kidogo, but we thank God for that.
Huko Mombasa, baadhi ya makanisa yalisalia kufungwa huku waumini wakiamua kufuatilia ibada kupitia mitandao ya kijamii. Katika kanisa la Our Lady Fatima Catholic Kongowea lililo na waumini takribani 3,000, waumini 100 pekee walioruhusiwa kanisani kwa awamu chini ya kanuni kali zilizowekwa na serikali. Hapa jijini Nairobi, Askofu Mkuu John Cardinal Njue aliongoza misa takatifu katika kanisa Katoliki la Holy Family Basilica kusherehekea kalenda 16 ya kanisa Katoliki kwa kuwahimiza waumini kutii kanuni zilizowekwa ili kuwezesha serikali kuruhusu kurejelewa kamili kwa shughuli za kanisa.
Tumuulize Mungu aweze kusaidia wale ambao ni wagonjwa, Wale ambao ni wagonjwa na wale ambao wengine wana taabu mbalimbali, akae pia karibu na wao.
Kwa hivyo tuendelee kuombea wale wako nyumbani, wale ambao ni wagonjwa, wale ambao wanataabika wakati huu kwa sababu ya janga hili. Kwa hivyo tuendelee kuwaombea.
Katika kanisa la All Saints Cathedral, kiongozi wa kanisa hilo Sami Wainaina, ambaye mahubiri yake yalihusu uhusiano baina ya waumini na Yesu Kristo, aliwahimiza Wakristo kushikilia imani yao kwa Mungu licha ya changamoto zilizopo.
I don't know whether you are there and you're a believer and you have never known your right position with God. It's not a place of pride. It's a place of humility to receive God's grace and to enjoy God's grace.
Makanisa kadhaa mjini Garissa na maeneo jirani ya Madogo na Mororo katika kaunti ya Tana River yalirejelea ibada japo waumini wachache walijitokeza. Huko Embu hali haikuwa tofauti, kwani ni waumini wachache tu waliojitokeza kwa ibada ya Jumapili. Katika kanisa la ACK idadi ya waumini kanisani ilikuwa finyu, huku waumini wakitakiwa kuchangamkia utoaji sadaka, fungu la kumi na matoleo mengine kupitia huduma za fedha za rununu na hazina za benki za kanisa hilo na kumakinika na kanuni za kudhibiti COVID-19.
Hiyo ni ya kutusaidia kwa sababu pesa sasa tukishika kila mmoja wetu hatujui ni nani ako na hiyo virus. Kwa hivyo tunaonelea vyema tupeleke kwa paybill au tupeleke kwa bank.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Sarafina Robi.